Katika roho na kweli. Tunaongozwa na neno la Mungu la Zaburi kutoka Zaburi ya 138 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Zaburi ya 38 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Tusome wote kwa pamoja. Imba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amwona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, utanihuisha. Utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Amini. Tukishirikiana kumsifu Mungu kwa wimbo namba ya 111, siku ya furaha, siku ya uzima, Yesu Kristo afufuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojiandaa sasa kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tafadhali nikaribishe kikundi cha Praise wataabudu kwa ajili ya kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Tafadhali tutasimama wote, tutaabudu wote kwa pamoja kwa ajili ya kujiandaa kupokea ujumbe wa neno.
Tunapokwenda kumwabudu Mungu wetu, kama Bwana amekupa kibali na pumzi na uhai wa kufika mahali hapa, hebu simama ukapate kumshukuru japo kwa neno moja tu. Mwambie Bwana asante kwa asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa sababu umefufuka na leo tunatembea na wewe. Simama tumwabudu Mungu wetu, maana hakuna aliye kama yeye.
Akafanyiwa kila namna ya ubaya na hatimaye kufa. Wafuasi wake walikata tamaa. Hebu mwambie mwenzako, walikata tamaa. Kwa sababu gani walikata tamaa? Walikata tamaa kwa sababu walimtegemea sana Yesu mahali popote walipokuwa. Alipowaita kuwa wanafunzi na kuwaita wawe wafuasi, amewatoa kwenye shida na taabu na mashaka. Walipokuja kwa Yesu, wakawa wamejenga matumaini yao. Tena walijua kwamba wanaye Bwana, wanaye kiongozi wao, wanaye mfuasi wao. Kwa hiyo waliishi kwa furaha na amani. Lakini nataka niwakumbushe, baada ya Yesu kukamatwa, amani ya wanafunzi na wafuasi wake ikatoweka, kwa sababu walijua baada ya kukamatwa Yesu na kutendewa atakayotendewa, anayefuata ni nani? Ni wao. Na wao walimtegemea kwamba yeye ana uwezo wa kuzuia vita ya kila aina. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kwa urahisi kabisa Yesu anakubali tu kukamatwa, wasomaji wa Biblia wanakumbuka ile kesi ilipoanza, kuna mmoja aliamsha panga, mwanafunzi wa Yesu akaamsha panga, anataka kupigana kumkata masikio yule anayemfuatafuata Yesu ili amwangamize. Akatoa panga akachukua masikio. Yesu akamwambia, ugomvi wetu sio huo, hii sio vita yetu hii. Vita yetu sisi ni ya kiroho, sio hii. Rudisha upanga wako alami. Akarudisha. Nataka niwaambie matumaini waliokuwa nayo wanafunzi wa Yesu ni makubwa sana juu ya Yesu. Hakuna aliyetazamia kwamba Yesu anaweza kukamatwa na mwanadamu awaye yote, amkamate, amfanyie kila anachotaka. Hakuna aliyefikiri hilo. Ingawa walikaa naye kila siku wanasema mwana wa Adamu anaendea mateso, itakuwa siku moja mwana wa Adamu atateseka, itakuwa siku moja yeye atauawa. Lakini nawaambia kuna ujumbe wa matumaini, kuna siku ya tatu huyo mwana wa Adamu atashinda. Wamefichwa juu ya jambo hili. Kwa hiyo mashaka yakawajaa walipoona Yesu amekamatwa, na wakaenda wakajifungia kwenye nyumba. Hofu na mashaka vikawajaa, nao wakaona ni afadhali wakajifungie kwenye chumba. Walipoona kabisa kwamba Yesu amekufa, ndipo walipoenda kufunga milango. Humo ndani hatujui kilichokuwa kinaendelea, hatujui kama kweli walikuwa wanaomba, hatujui kilichokuwa kinaendelea. Lakini nataka niwaambie kitu kilichowafanya wakae kule ndani wajifungie ni mashaka, ni hofu na wasiwasi. Kama unataka maisha yako yaende vibaya, ndugu yangu, ni ukikaribisha hofu na mashaka. Nataka niseme ujumbe huu. Yesu aliporudi, alipofufuka, aliwaletea watu amani. Haleluya. Aliwaambia amani iwe kwenu. Na tunasoma hivi katika Injili ya Yohana ule mlango wa 20 mstari wa 19. Yesu alipofufuka akaja kwa wanafunzi wake. Neno la Mungu linasema ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, amani iwe Tunakumbuka wasomaji wa Biblia, Petro alikuwa kipenzi sana kwa Yesu kati ya wanafunzi 12. Na watu walimpa Petro jina, mimi silipendi sana, lakini nilitamke tu, pengine jina hilo pengine hata wewe liliwahi kukupitia, lakini hata kama limekupitia ni kulifuta tu kwa jina la Yesu. Petro alipewa jina sio zuri sana, aliitwa kihelehele. Hebu sema kihelehele. Yaani kama mtu anayejipendekeza pendekeza. Kajambo tu kakizungumzwa na Yesu anasema niko hapa Bwana, niko hapa Bwana. Kajambo tu kakizungumzwa anasema huyo hayupo, mimi nipo, nitakuwa na wewe. Petro wakati ana Yesu duniani aliitwa kihelehele, mtu ambaye anataka mbele mbele sana na kuona wengine hawafai na kuona wanafunzi wengine si kitu, yeye ni badala ya Yesu. Petro ndivyo alivyoitwa. Lakini nataka niwaambie jambo moja. Petro alimwambia Yesu, mimi kamwe sitakuacha. Hata kama watu wote wakuache, hata kama watu wote watakukana, ila mimi kamwe sitakukana. Sitakuacha Bwana wangu mimi, hata kama nikufa, nitafanya nini? Nitakufa. Hata kama ni kifo, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako ewe Bwana. Yesu akaandika akasema kwamba Petro ni rafiki mzuri. Alijivunia sana, alijivunia sana juu ya Yesu. Lakini Biblia inasema Petro yule yule kihelehele alifika mahali akasahau maneno aliyosema, akamkana Yesu. Tunaposoma katika Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 29, Marko anamkana Yesu, anazungumza kwamba Bwana, kamwe mimi sitakuacha, lakini inafika mahali yeye anamwacha Bwana wake bila kutambua. Marko 14 mstari wa 29, neno la Mungu linasema hivi: Petro akamwambia, hata wajapo kunguazwa wote, yani wajapo wote rudi nyuma wakakuacha, lakini sivyo mimi, sivyo mimi nitakavyofanya. Na Petro huyu huyu kabla Yesu hajafa alimkana Yesu mara ngapi? Na Yesu alimwambia, wewe Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Wewe Petro unayesema kwamba ninakupenda Bwana, kila saa unasema ninakupenda Bwana, hata wengine wakuache, mimi sikuachi. Petro utanikana. Na ndivyo alivyofanya. Nataka niwaambie, Yesu aliyefufuka anageuza lile jambo la Petro kumkana, na leo anamkabidhi Petro huduma ya kuhubiri Injili. Haleluya! Katika somo ambalo tumepewa siku ya leo kutoka katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 21 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Tafadhali nitasoma kwa msaada wa Bwana. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda?
Fufuke pamoja naye. Wimbe ule namba 101, ninyi mna vitabu, lile fungu la pili tu linalosema kwamba fufuka pamoja naye, uyaache mabaya, maliza mwenendo wako ukimngojea yeye. Ile fungu ni zuri sana likiimbwa kwa uzito na besi. Waimbaji wa besi mpo hapa? Mpo waimbaji wa besi? Hebu tuimbe hiyo besi. Fufuka pamoja naye, uyaache mabaya. Nataka kusikia besi. Tusikie tena besi. Fufuka, fufuka pamoja. Mbona besi huku sisikii? Fufuka pamoja naye, fufuka pamoja naye, uyaache mabaya, maliza mwenendo wako ukingojea yeye. Haya, waimbaji wote wa solo na wa besi, twende kwa pamoja. Fufuka pamoja naye, uyaache mabaya, maliza mwenendo wako ukingojea yeye aliyekwenda mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Petro amefufuka na Yesu. Ajapokuwa alimkana, lakini Petro alitubu na kusamehewa. Petro ameagizwa kufanya kazi ya Mungu katika ulimwengu wote. Anaagizwa ujumbe huu. Nasi wapendwa, tunaoshuhudia kufufuka kwa Yesu ni miaka mingi iliyopita, lakini siku ya leo chukua kitendo cha imani, fufuka pamoja na yeye, uyaache mabaya. Hebu mtazame mwenzako. Mimi napenda watu wa kutazamana. Tazame hata kama hamsalimiani, tazame tu. Tazame kwa shingo hiyo hiyo. Anasemaje? Haya, mwambie fufuka pamoja na Bwana. Fufuka pamoja na Bwana, ndugu yangu. Maisha yako ya dhambi yanayokuacha usimpokee Yesu, yafufuliwe na Yesu. Yesu apate nafasi ya kuingia ndani, afufue maisha ya giza, giza liondoke, uvae nuru, umtangaze Kristo. Haleluya! Ujumbe wa Pasaka ni ujumbe wa ukombozi. Kama ni ujumbe wa ukombozi, si ujumbe wa kutuacha gizani tena. Ni ujumbe wa kututoa kwenye giza na kutuingiza kwenye nuru. Sisi tunatakiwa tuijenge nyumba ya Bwana kwa njia ya kuhubiri Injili kwa namna yoyote ile. Kama ni mwimbaji, unapoimba wimbo wako uwafufue wengine na wewe mwenyewe ufufuke. Tusiwe kama watu wanaowaelekeza watu wanaoenda mbinguni, lakini sisi wenyewe hatufanyi nini? Hatuendi. Paulo akasema katika Injili yake, mimi namheshimu sana Mungu, tena mimi ninalomuomba Mungu niwe mtu wa kuwaelekeza watu waende mbinguni, na mimi nisije kuwa mtu wa kuachwa. Ndugu yangu, wewe mhubiri, inawezekana ni mwimbaji wa kwaya ya Uinjili, kwaya kuu, kwaya ya Tumaini, kwaya ya wanawake, kwaya ya ushirika mzima. Maisha yako na yafufuke, yabadilike, yatoke gizani. Dhambi yako isikutawale tena. Funguliwa na Bwana, uwe huru. Usifanye maigizo, maana wakati mwingine tunafanya maigizo, mahubiri ya nyimbo zetu yanatukataza dhambi, lakini kumbe tunaitamani, kumbe bado tunaifanya. Tukiondoka hapa, nyimbo tunaweka kando, neno tunaweka kando, tunakwenda kinyume, tungali tunamsaliti Bwana. Petro alikuwa na kiherehere, hata mimi nina kiherehere, maana nampenda Yesu. Hata wewe mwenzangu unayempenda Yesu umepewa jina hilo, ana kiherehere, anajitenguteza, Wanapokutazama wanamuona nani? Katika sikukuu hii na sherehe zako zote na shangwe zako zote, pamoja na mavazi uliyovaa, pamoja na vyakula vizuri, bila kufufuka na Yesu ni kazi ya bure. Hii ni hasara, hii ni hasara. Kwani kuna faida gani kuupata ulimwengu mzima ukamkosa Kristo? Kuna faida gani? Hakuna faida. Ndugu zangu wapendwa, Kristo amefufuka. Hata nyumba zinazotaka kufa, maana tunajua zipo nyumba zinazotaka kufa. Wapo wanandoa wanaochekeana wakifika kanisani, ila wakitoka hapo kila mmoja na mahali pake, kila mmoja na mahali pake, lakini wakipita nje wameokoka, wanaenda mbinguni. Ndugu yangu, acha kufanya maigizo, muombe Yesu afufue ndoa yako, afufue ndoa yako. Hiyo ndoa usife, Mungu hai. Maliza mwenendo wako ukimngoja yeye, maliza mwenendo wako ukimngoja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Simoni wa Yohana, akamwambia Petro, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua kwamba ninakupenda. Akamwambia, chunga na lisha kundi langu. Wapendwa, sisi tunaompenda Yesu, Yesu anasema na tulichunge kundi la Bwana kwa mienendo yetu, kwa tabia yetu, kwa mazungumzo yetu. Yesu aonekane akitenda mambo makuu katika maisha ya wengine. Bwana asifiwe. Kwa kufufuka kwa Yesu wavute wengine waje kwa nani? Kwa Yesu. Ujumbe wa Yesu ni wa kututoa vifungoni. Ule wimbo tulioimba 111 anasema kwamba watu kifungoni wamefunguliwa. Maana kama Yesu asingefufuka, tungalibaki na kifungo, tungalibaki na dhambi, tungalibaki na kunyanyasana, tungalibaki na kutokusameheana, tungalibaki na fitina zetu, tungalibaki na uzushi wetu, tungalibaki na uongo wetu, tusingepona. Lakini Yesu alipofufuka, haya yote yametoka katika jina la Yesu. Watu kifungoni wamefunguliwa. Haleluya! Tamani kufunguliwa na Yesu mahali popote, tamani kufunguliwa na Yesu. Ikiwa una kifungo na mtu yoyote au kwa jambo lolote, tamani kufunguliwa. Pasaka ya leo iwe ni ukombozi kweli. Haleluya! Iwe ni ukombozi. Chukua kitendo cha imani, mwambie Bwana, niko mbele zako, mimi hata kama naitwa kwa jina la kihelehele, lakini nataka kwenda mbinguni. Haleluya! Nataka kwenda na Bwana. Hebu simama kwa miguu yako, simama mahali ulipo kwa miguu yako.